Mradi wowote ukifanyika kwenye nchi hii, rais ametufanyia. Ukweli ni kwamba rais hafanyi kitu chochote kwenye nchi hii. Mambo yote yanafanywa na wananchi kwa kodi zenu wenyewe. Na ndiyo maana kwa sababu tumekuwa tukitukuza hawa watu wanaitwa rais, rais, rais. Samia, mimi nimesoma education psychology. Kisaikolojia ameamini kweli, yani imemuingia kichwani na ameamini kwamba sisi ni watoto wake na nchi hii ni mali yake. Sisi wengine wote akisema tulale tunapaswa kulala, akisema tutembee tunapaswa kutembea, akisema chuchumaa tunapaswa kuchuchumaa. Ndio maana juzi akiwa anaongea na Ruto amemwambia kuna vijana wakorofi wakija Kenya chapa mikwaju, watakuja na Tanzania mtawachapa mikwaju. Wakenya kwa sababu wanajua kwamba jamhuri mwenye mamlaka ni mwananchi, sio kiongozi. Ukisikia kitu kinaitwa jamhuri, maana yake wewe ndio unapawa. Ndio maana ya jamhuri. Nchi za kifalme, mfalme ndiye ana nguvu, wengine wote ni watumishi wa mfalme. Nchi ya kijamhuri, mwananchi ndio mwenye nguvu, wengine wote ni waajiriwa. Ukisoma katiba yetu na mapungufu iliyonayo, inasema hivi kwenye ibara ya 8, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo inafuata misingi ya kidemokrasia, na kwa maana hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Narudia, wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Viongozi watapata madaraka na mamlaka kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kwa hiyo madaraka yoyote, ukiona askari yuko hapa, yupo kwa sababu wewe upo. Akiamka sisi wote hatupo, hata kuwa askari sasa atakuwa analinda nini?